So wakawa wamefurahi wazazi, wakasema basi sawa, tunashukuru Mungu kwa sababu ushapata mwanaume, Mungu tu akubariki na akutunze, ila baada ya hiyo ndoa msahau kuja. Akasema sawa, ndivyo alivyosema, sawa sawa. Kwa hiyo dada huyo sasa, huyo mwanaume akamwambia hivi, masharti yangu ni moja tu, kwamba marafiki zako kwenye harusi kama watakuja waje, yaani waje watu 10 tu. Yes, na sihitaji wazazi wako waje kwa sababu wangu hujawafahamu. Nataka tu iwe siku moja ya utambulisho. Harusi tufunge tu mimi na wewe. Ila kama marafiki zako waje tu wasizidi 10. Dada huyo sawa, haina shida. Sawa, haina shida. Akaitikia bwana. Kweli wameplani siku ya harusi. Siku ya harusi ilivyofika, wameenda bichi pale pale. Akamwambia mimi nataka tufanyie harusi bichi hapa tu tupambe kwa sababu nini? Ndo kuna historia ya mapenzi yetu mimi na wewe. Sawa sawa, haina shida. Basi mimi nipe tu pesa nikatafuta sio wapambaji, sio nini. Akamwambia usijali, kila kitu nitakifanya. Bana we, wameenda zao nyumbani. Baada ya wiki moja yule binti kurudi pale, anakuta hiyo bichi imepambwa. Imepambwa isivyo kawaida. Basi marafiki zake, hey, jamani umepata kweli. Hey, maneno mengi. Basi ndo hivyo kazi ya Mungu, si kama nilisema. Mambo kibao. Basi kweli imefika wakati wale ni yule dada ni Mkristo kwa dini, sawa. Kwa akawa mchungaji ameletwa pale. Sasa maandalizi yote yamefanywa na mwanaume. Kaja kama mchungaji pale na wanaume tena ambao ni wawili. Kwa jumla wenyewe walikuwa ni wanne. Na wale wa marafiki wa yule dada walikuwa 10 na yeye wa 11. Kwa party ilikuwa ni watu 15. Unanielewa? So walikuwa wamekaa, harusi ikaanza, nini hiyo ndoa ikaanza kufungishwa. So kitu cha kwanza ambacho anasema nilianza kukiona kama ni maajabu, lakini sikukitilia maanani sana kwenye kiapo cha ndoa. Haya, yule pasta ananiambia sema hivi, mimi fulani bini fulani naolewa na fulani, hana ubini. Naolewa na fulani katika, unajua sio Kristo ni katika shida na raha mpaka kifo kitakapotenganisha, ndio kiapo chetu. Lakini pasta akamwambia aseme hivi, kwenye uzima na uzima na uzima tele. Akashangaa akasema mbona hicho sio kiapo? Akasema Mwanaume wake akamkazia sura, akasema okay. Ikabidi aseme kwenye uzima na uzima na uzima tele. Haya, marafiki watu na mashambenga wakapiga zao vigelegele pale. Kafika zamu ya mwanaume pia akasema the same. So washamaliza, washapata vinywaji na vyakula tayari. Yule mwanaume akamwambia sasa, naombeni baada ya hapa kuna kiukumbi nimekiandaa, naombeni twendeni wote. Marafiki za wote na sawa, haina shida, magari yako wapi? Akasema sio usafiri wa magari, ni usafiri wa boti. Maboti, boti ya majini. Boti? Kwani kuna sehemu gani ambayo tunaenda? Maana ni kisiwani. Akasema ndio ni kisiwani. Ah, mimi kama kisiwani siwezi nikaenda. Kila mmoja akaanza kutoa excuses au marafiki zake. Siwezi nikaenda kwa sababu ni sehemu ya mbali na mimi sijaaga kabisa. So kila mmoja kama vile akawa anasusa, mimi siendi, siendi, siendi. Lakini baadaye wakashauriana, hatuwezi tukaondoka tumwache rafiki yetu, haijalishi, lazima sisi twende. Kweli bwana, wakawa wamekaa wakasema, shemeji, basi samahani, tunaenda. Unaona, kama enda sawa, tusubirini hapo boti zije. Bwana we, zinapita boti, zinapita boti, zinapita boti, kimya. Ikabidi waulize, ilikuwa saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Shemeji, mbona masaa yameenda sana hapa tujaondoka? Akaambia ndo muda nilikuwa nasubiri saa 12 jioni jua inapozama. Wakasema haya sawa. Basi tusogee tuanze safari. Tuanze safari kivipi? Unaona? So yule akawa yule bibi harusi sasa anamuuliza mume wake, safari kivipi, mbona hamna boti, mbona hamna kitu chochote, safari tunaendaje? Akasema tunaanza kuingia kwenye maji. Tukiingia tu kwenye maji humo moja kwa moja tunafika mpaka kwenye ukumbi. Tunaingia kwenye maji. Yaani yule dada anasema marafiki zangu hawakutaka hata kusikiliza kauli ya mwisho, walikimbia. Hapo mimi nilicheka. Walikimbia. Unajua walikimbia. So yule bibi harusi akawa na usinitanie. Wanakimbia mimi kufanya nini? Naye huyu akaongoza mbio. Unaambiwa walikimbia.